Ni rasmi sasa, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wamesaini kile ambacho wengine wanaita kuwa ni dau nono ama mkataba mnono ambao ulikuwa umeahidiwa toka mwanzo na klabu yenyewe ikisema kwamba safari hii wanakuwa na kusaini mkataba mnono, alafu akawa ameishia njiani tu. Lakini taarifa ambazo zimetoka ni kwamba wamefanikiwa kusaini kiasi cha bilioni 12.335 kwa mdhamini mkuu SportPesa, mkataba ambao utadumu kwa miaka mitatu. Kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Yanga wameandika rasmi kampuni ya kubashiri ya SportPesa, wakawa wamewatag hapo, imesaini mkataba wa kihistoria na Young Africans SC wa miaka mitatu yenye thamani ya shilingi bilioni 12.335 kama mdhamini mkuu. Hii ndo maana halisi ya klabu, alafu wakawa wamemaliza. Nikimnukuu mkurugenzi wa SportPesa, yani wadhamini hao wakuu wa klabu ya Yanga, anasema kuwa anapenda mafanikio yanayokuja kwa kuchelewa kwa sababu huwa yanajenga msingi imara. Nimependa sana Yanga inavyofanikiwa. Msimu uliopita mwaka 2021-2022 walianza na ngao ya jamii, ligi kuu, wakamaliza na Azam Sports Federation Cup. Wametengeneza brandi za wachezaji ambao staili ya ushangiliaji wao imefika hadi kanisani, misikitini, shuleni, ofisini, bungeni na sehemu za starehe na kadhalika. Yeye ametoa kauli hiyo. Lakini sasa kwa Yanga katika mkataba huu hapa inapata zaidi ya shilingi bilioni 4, wakati mkataba uliopita walikuwa wakipata shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Na katika mkataba uliopita Yanga ilikuwa katika mkataba wenyewe kuwa ikishinda ligi kuu basi ilikuwa inapata bonus ya shilingi milioni 100, lakini katika mkataba huu mpya watakuwa wakipata shilingi milioni 150. Katika mkataba huu mpya sasa ambao umesainiwa hii leo katika kombe la shirikisho la Azam Federation Sports, mkataba unaoonyesha kwamba kama Yanga ataingia nusu fainali ya kombe hilo basi atapata shilingi milioni 75 kama bonus, na pia endapo atachukua ubingwa wa kombe hilo atapata kiasi cha shilingi milioni 112 kama bonus. Kuna mengi ambayo yameainishwa katika mkataba huo, lakini haya ni machache tu katika kile ambacho kimefanywa hii leo na klabu ya Yanga, ikiwa ni mbele ya rais wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali ambao wameshuhudia kusainiwa kwa mkataba huo.